Vipi hali? Vipi unaendeleaje? Pole sana.
Baba, tuko ziara baba, kwa watu
Twahita kukukezya twekoba kula
Kula
twe
vyonani
kuyunga
vyonani ziliho pye.
Twekuita kila balozi, kila balozi, tweita kila balozi.
Saa 7 warudi saa 8 na wamama.
Shikamoo. Shikamoo.
Kikao tuna mkutano saa shule ya msingi leo saa 8, saa 9.
Bana
Mkutano saa 9 rasmi ndio tutaanza pale, lakini tunapita kila ubalozi, lakini tumesema lazima tupite kwa mzee Kalinga, mzee wetu msalimie, lakini pia mji wake ni mkubwa.
Amujanisalimia lakini salimie
Tukusalimie hapo. Ngoja tukusalimie. Ngoja tukusalimie sasa. Ili huu udaga uweze kuusukuma vizuri au kulima vizuri au kukaa vizuri, lazima tuchague uongozi ulio sahihi, na uongozi ulio sahihi ni unaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sawa mama? Karibuni sasa saa 9 kwenye mkutano. Haya. CCM oye! Oye. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tawi la Ikina, balozi wa Pilipili Mzanila Nonga, shina namba 5 au tumewakuta huko. Sisi hapa kama alivyosema katibu, ziara yetu ni kukumbushana, lakini kuelekezana kile ambacho tumeelekezwa na Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya, mkoa na taifa. Lengo kuhakikisha tarehe 29 tunakwenda kutiki kwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kazi kubwa ambazo amezifanya ndani ya kata yetu. Mimi naelezea kata tu, lakini iko miradi mikubwa ambayo ameifanya. Kata yetu tuna miradi mikubwa ambayo inaendelea mpaka sasa. Kwa wivu mkubwa kwa haya ambayo ameyafanya, tunatakiwa twende tukatiki kwa Dr. Samia kwa sababu tunao mradi mkubwa wa maji wenye zaidi ya bilioni 2.5 ambao umekwisha, visima vimechimbwa, solar system kwenye kisima kimoja tayari, lakini tayari mthamini au injinia amekuja kufanya tathmini wapi linajengwa tenki, na bajeti kama mlivyosikia kwa mkuu wa mkoa ya zaidi ya shilingi milioni 700 imekwisha tengwa kwa ajili ya ujenzi wa tenki na kusambaza maji kwenye kata yetu. Kwa hiyo hili tu linatosha sisi kujitokeza kwa wingi tarehe 29 mwezi wa 10, twende tukampe kura za kishindo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini liko jambo lingine bila kuliambatanisha hatuwezi kuwa na mafanikio. Ni lazima twende tukampe mbunge wetu kura za kishindo. Ni kijana mdogo ambaye ana elimu yake ya kutosha, ana uwezo wa kujieleza, kwa sababu yeye ana majukumu ya kuzunguka kila kata. Hatukuweza kuambatana naye kuja kwenye kuzunguka kwa kila shina. Leo ni ziara yetu ya pili katika tawi la pili, tawi la Ikina. Jana tulikuwa Buzibira, leo tawi la Ikina, na ni mwendelezo mpaka matawi yote tutembee balozi kwa balozi kukumbushana. Lakini bila kunipa mimi kura za kishindo tarehe 29 tutakuwa hatujakitendea haki Chama cha Mapinduzi, kwa sababu uongozi ni kupokezana. Wewe unatoa, Samia anatoa maagizo kwa mbunge, Mbunge anatoa maagizo kwetu madiwani na sisi tunashuka kwenu kama hivi tulivyokuja leo na tunakumbushana kama hivi tulivyokuja. Ndugu zangu, niwaombe ubalozi wa shina namba 5, wanachama 187 kwenye ubalozi huu, twendeni tukaamke, tutembee. Wajumbe wa balozi, tutembee, tugawane. Zungukeni nyumba nyumba kwa nyumba, zungukeni kijiwe kwa kijiwe kuhakikisha tarehe 29 tunakwenda kutiki kwa kishindo. Hiyo ndo kazi iliyotuleta, wala hakuna kazi nyingine. Lakini tumekuja sasa kujua balozi anakaa hapa, lakini kutekeleza maagizo ya chama kama vile ambavyo nimeeleza. La mwisho niwaombe, baada ya ziara hii ya shina kwa shina na nyumba kwa nyumba kama nilivyopita, takiwa saa 9 tukutane pale kwenye mkutano wa tawi zima. Lengo tujadili kwa pamoja, niwaeleze faida na fedha zinazoendelea kuja na umuhimu wa nini cha kufanya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wanachama na wajumbe wa balozi, twendeni saa 9 tukakutane pale, lakini twendeni tukazunguke nyumba kwa nyumba kueneza sera za Chama cha Mapinduzi kama sisi tulivyofanya. Tumeagizwa na chama tuzunguke na sisi tumezunguka.